Yeah, support ni ndogo. Unaona management haiko sawa vile. Yeah, ni kama sisi ndo tunajisupport sasa hivi. Unaona? So management hawako serious vile. So kama recording.
Yeah, I'm D44 D41 Comfort 1 DBN KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Kama artist, kama msanii ama unataka kujoin competition ya Secret of Future, basi jinsi gani ya kujoin? Kuna hiyo social media accounts za Secret of Future pale TikTok, pale Facebook, pale Instagram na kuna WhatsApp number hapo. Unaweza submit ngoma yako hapo ili competition za Secret of Future ziende kwa ufasaha zaidi. On my side niko na mwamba hapo, itakuwa poa akiintroduce peke yake ndio bambe zaidi. Bro, ni aje?
Poa poa.
Unaweza kuambia audience pale unaitwa nani, umetokea wapi na kitu gani unashusha nacho sana hapa kambi?
Mi naitwa Dello Classic CZ. Mi ni msanii natokea K3.
So far kuna ngoma ngapi umeshatoa?
Ngoma kutoa niko na mangoma zinafika 10 na above zenye nimetoa.
So zote umeupload YouTube?
Yeah.
So hakuna ambayo iko studio?
Ziko studio ziko kama 5 zenye ziko studio, yeah.
So kwa hizo ngoma zote ambazo umetoa, gani ambayo unaikubali sana?
Nazikubali zote, but kuna zile mangoma unaona fans wanakubali zaidi. But mi ngoma zangu zote nakubali.
Wow, so hadi tufikie hapa bwana, tulikuwa tushaongea na watu wenu kama P Relax, nimeongea pia na Mr. Khalifa. Kwa vitu ambavyo tulidiscuss, tukaona kuna hakuja kuwa ukweli fulani katikati. So tukaomba tukutafute wewe pia ndio tujue sasa ukweli uko wapi zaidi. So bro, unaweza kutuambia kidogo hapo eh? Wewe kwanza uko ndani ya lebo ya Ambassador label, si ndio?
Yeah, niko ndani.
So huko maisha iko aje huko? Unaweza kutuambia kwanza kwa ufupi tu huko maisha ndani iko aje huko ndani ya Ambassador label?
Maisha kwa Ambassador Label iko tu 50-50. Naweza sema 50-50. Because kuna challenge zenye tunapitia saa hii, but iko sawa tu.
So labda unasema shida kubwa ni support ndio ndogo ama?
Yeah, support ni ndogo. Unaona management haiko sawa vile. Yeah, ni kama sisi ndo tunajisupport saa hii. Unaona? So management hawako serious vile. So kama recording unapata kuna shida kiasi. Unaona sisi tuko label but unapata msanii ngoma, wasanii wote ngoma mtu anakaa one month ama 3 month ndo anatoa song moja. Yeah, hizo ndo challenge zenye ziko saa hii. But inshallah tu labda mambo itakuwa sawa.
Mambo yatakuwa fresh. So labda nikuulize upande wako wewe, unaweza kujua sababu kubwa ya Mr.
Itakuwa fresh.
Khalifa kutoka kwenye label?
Mr. Khalifa sijui, maana mimi nimemuuliza, sijui mbona ametoka. Lakini labda ni vile lebo iko na vile watu wanapelekwa. So labda apendi hiyo. Anaona tu bora ajisimamie.
So labda kuna beef yote ilikuwa katikati au kuona ama unajua?
Beef, sijaona beef.
Mambo ilikuwa fresh.
Mambo ilikuwa fresh tu. Labda kama kuna ya chini ya maji
Chini ya maji hapo huwezi kujua.
siwezi jua walai.
So kuna hizo competition Secret of Future ambazo zinaanza soon. Na last year kama msanii wa mwaka ambaye alichukua ni Mr. Khalifa. Na tunaona pia huko na talent, hizo competition inaweza kuwa poa ukijoin, lakini last year hukujoin competition yoyote. So this year pia zinaanza hapa February, so sijui unajipangaje kuhusu hizo competition.
Competition nimeona. Na pia kwanza wasanii muda wafanye, mi nitakuja, nitakuwa. Sasa hii unaona nikijionyesha sasa hii wasanii watakuwa na uoga. So nawapea ile moral kwanza wajiingize ingize ndio nijiweke mwisho hapo.
Are you sure utakuwa na uoga?
Watakuwa na uoga wakisikia Dello. Bora niweke jina ingine but nisiweke Dello.
So are you sure ukijoin competition unachukua award?
Nachukua tu.
So kwa wasanii ambao kwa hapa kambi ambao wanafanya vizuri, ni msanii yupi ambaye akiingia kwenye competition atakupea ugumu wa kuchukua award?
Ugumu sioni. Sioni, kila mtu na nani yake, so mi sioni ugumu hapo.
Watu wanapiga chini.
Nitawapiga tu.
Basi ni msanii yupi ambaye atakupea ile competition at least useme hapa na compete na watu?
Young Future kikua, Light Load, sijui niseme nani tena. Hapo ndo nitakuwa kweli hii ni competition kweli kweli.
So mwaka huu tutegemee nini kutoka kwako?
Mtegemee song, kuna song natoa na Black Millie, My Human, so inatoka soon.
Una rap pia? So unamshikia chorus hapo.
Verse na chorus. Yeah.
So ni category gani ambayo inafanya vizuri sana hapa kambi ambayo unaikubali wewe?
Afro beat bongo. Yeah.
So tukisema dancehall, hip hop hazifanyi vizuri.
Hao kweli ni kazi. Yaani wajitafute bado.
So labda unaweza kuambiaje wasanii ambao wanafanya hip hop na hizo zingine tofauti na afro na R&B?
Unajua kuna hip hop kwanza, wasanii wa hip hop kwanza wajielewi. Unaona mtu ana ako hip hop Tena anaenda afro sijui nini, so anajichanganya. Bora tu usimame mahali moja tuone ni gani unafanya sawa. Yeah, kuna wasanii wanafanya vizuri hip hop but wanajichanganya sana.
So wasanii wa kambi wajifunze nini kutoka kwako?
Ah, wakuja kwanza inbox, nitawafunza mingi sana.
Vile vitu mingi sana. Za maendeleo ama za kidunia tu, vitu kama mapenzi, vitu kama
Nitawafunza mingi. Maendeleo, maendeleo, maendeleo.
Neno moja kwa wasanii wa kambi unawaambia nini ili kuwa motivate pia?
Ah, nitawaambia kwanza tujitume. Unajua siku hizi ni media, watu wana work na media. So tujitume. Unajua kuna wasanii wengine mtu anatoa ngoma na posti link mara moja, so anaacha hivyo, so si poa. Yeah.
So wewe kama Dello, kitu gani unaweza kuhitaji ama support gani unaweza kuhitaji kwa audience ama fans ambao wanakukubali sana?
Ah, wanisapoti, waendelee kunisapoti, waendelee kusapoti struggle, ngoma yenye wanaipenda waisapoti. So challenge you nani TikTok imeenda sana, nimekubali, waendelee bado kusupport.
So neno gani moja ambalo unaweza kujidescribe nayo wewe? Mfano mtu akuulize Dello ni nani? So unaweza kusema neno gani ambayo itakudescribe wewe wote?
Ah, labda tu Dello ni GOAT. Yeah.
The greatest of all time.
GOAT of Afrobeat.
Nakubali sana. Thank for your time and I appreciate that, bro. Yeah. I'm a host D44 D4 and Comfort 1 D Ben KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview nyuma kamera Nicola Jenson. Bye bye.